Mchezo tumetoka kupoteza mchezo wa ligi miwili. Sisi sasa hivi tunafanya yani kama tuko katika nafasi ya mwisho. Kwa hiyo tulikuwa tunacheza na mabingwa wa nchi. Mabingwa wa nchi unapocheza nao unatakiwa uwe na tahadhari kubwa. Tumeonyesha kipindi cha kwanza tumetoka draw, lakini hatujafungana. Tumekosa nafasi sisi kipindi cha kwanza tumecheza nafasi tatu. Zile nafasi kama tungezipata nadhani kidogo tungewalegeza Simba, lakini baada ya kukosa nafasi kipindi cha pili tukaja. Kipindi cha pili tukaenda, mwamuzi katoa penati. Mimi kwangu penati ni sehemu ya makosa. Ni penati, siwezi kumsema kwamba namlaumu mwamuzi, lakini penati kwa goli la penati iliyotolewa kidogo mimi kwangu naliona liko sahihi, lakini kidogo lina wepesi. Lakini kifupi tumefungwa, tumekubali matokeo. Kwa hiyo tumepoteza pointi nyingine tatu. Tunaenda kujipanga vizuri dhidi ya Ruvu tarehe 20 mwezi huu ili kupata matokeo na kuondoka kule chini. Lakini kifupi mchezo wa leo timu yangu imejitahidi kucheza kwa sababu kocha mkuu Patrick Odhiambo anataka mpira wa kucheza na kutulia. Kwa hiyo kwa kweli kinaonekana kitu kinakuja kizuri. Kwa hiyo naomba washabiki wetu wavumilie, kitu kitakuja kizuri na tutacheza mpira mzuri na nina imani kwamba timu haiwezi kushuka daraja.
Asante mwalimu, karibu kwa maswali. Maswali?
Yes coach, kwenye kipindi cha kwanza mlianza na mfumo wa 4-2-3-1. Baadaye kadri game ilivyokuwa inaendelea mlikuwa mnabadilika kwenda kwenye 4-2-2. Nini kiliwafanya muanze na mfumo ambao kama ulikuwa unafanana hivi na Simba na baadaye siku tumekuja kushuhudia game mnaipoteza?
Mimi najua hata kupoteza naweza nikasema Simba kapata ushindi na lazima atashangilia sana kwa sababu goli moja na mpira ulipokuwa unachezwa hata mimi naona kwa mgumu matokeo Simba alistahili, lakini kifupi ni kwamba na sisi tulistahili kipindi cha kwanza kushinda, lakini kapata bahati Mwenyezi Mungu katujalia. Lakini kama unavyosema mwandishi, kama ulivyoniuliza, mimi naweza nikasema mchezo wa mpira ni mchezo mgumu sana, kila ndio maana unakuja una washabiki wengi. Kwa hiyo matokeo yakitokea chanya, Tanzania Prisons lazima maswali kama hayo ulivyoniuliza yatatokea. Kwa hiyo sisi tutaenda kujirekebisha ndani ya uwanja wa mazoezi chini ya kocha wetu nani Patrick Odhiambo ili tuweze kupata matokeo ambayo yanafurahisha.
Swali la pili. Swali la pili.
Mwalimu, kuna wakati wachezaji wako walikuwa wanafanya mashambulizi alafu baadaye wanatulia. Ni kitu gani ambacho ulikuwa ukitumia kufanya washindwe kupata zile nafasi ambazo wanazitengeneza na kuzitumia, na ulikuwa ukiongea nao nini hasa ulipokuwa ukiwaita?
Unajua tunapopata nafasi ukishindwa kuitumia ina maana tayari umepoteza nafasi. Yaani kitu cha kwanza tukarudi katika vyumba vya nani tukawaambia jitahidi nafasi unazozipata wasipoteze. Sasa tena baadaye ikatokea kwamba pamoja na kipindi cha pili kweli ukiangalia mashambulizi yetu yalikuwa yamepungua, tukawa tumeonekana kama tuko chini sana katika kulinda. Lakini kifupi ni kwamba mchezo wote unahitaji pointi. Kwa hiyo katika kuhitaji pointi tuliona baada ya mchezo kuona kwamba uko vile, tukafanya sabu baadhi, kuingiza striker mmoja na nani na kiungo pembeni mmoja. Bado Simba akabahatika kupata penalti. Penalti ile kidogo mimi nadhani ilituletea shida kwa sababu tulirudi chini sana zaidi. Lakini kipindi cha mwisho baada ya kuingia wale tuliweza kupata nafasi tena za faulo, lakini hatukuzitumia vizuri. Mpira ndio unavyokuwa ndugu yangu. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, mimi niseme si tumepoteza kwa timu mabingwa, tutajipanga michezo inayokuja ili kuweza kuhakikisha timu ya Tanzania Prisons haiwezi kuteremka daraja.
Swali la mwisho. Swali la mwisho. Asante sana mwalimu.
Kila la heri.